Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tutajifunza jinsi ya kusuka mbenjuo. Mbenjuo ni msuko wa upande mmoja. Na kwa wewe ambaye haujui jinsi ya kusuka kabisa, huu mtindo ni kwa ajili yako. Tunaanza. Utaanza kwa kukata mstari wa katikati. Hakikisha mstari wako umenyooka vizuri. Kisha tutazichana nywele zetu. Halafu tutakata tena mstari mwingine wa nywele ambayo tunataka kuisuka. Mimi hapa nitasuka nywele tatu. Kwa hivyo nitapimia ukubwa wa nywele tatu. Hizi zingine unazibana ili zisikusumbue. Halafu utachana hii ambayo unataka kuisuka, kisha unaanza kusuka. Utachukua kanywele kadogo ambako hako kanywele utakakata mara mbili. Chukua kanywele kenye usawa ambao utakagawanyisha mara mbili. Niangalie hapa mwanzoni ninavyokagawanyisha namna hiyo. Yaani haka kamoja nimekagawanyisha mara mbili nikapata vinywele viwili. Kwa hiyo nitakalaza katikati, alafu nitachukua tena nywele nyingine kwenye hizi ambazo zinaendelea. Nitachukua nywele nyingine halafu nitaendelea kuisuka kama hapa ninavyofanya. Hapa nasuka upande mmoja. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekata nywele kubwa, hakikisha nywele zote zimelalia upande mmoja ili unavosuka zisije zikakuchanganya. Vidole vyako vinatakiwa vikae katikati ili mbenjuo wako uweze kutokezea vizuri. Ukiweka vidole pembeni na ndio mbenjuo wako utakaa pembeni. Kwa hiyo utakapokuwa unavutia ndio mbenjuo wako utakapokaa. Tunaendelea, unakuwa unachota nywele kuzileta katikati, lakini uchotaji wako huu utakuwa wa upande mmoja tu. Naomba unitazame vizuri na imani utaelewa. Na katika kuchota nywele yako, zingatia usiwe unachota nywele kubwa. Ukiwa unachota nywele kubwa, mbenjuo wako hautatokezea vizuri. Usijali, kama hujaelewa hii ya kwanza, nitaelekeza ya pili na ya tatu, na imani utaelewa vizuri. Namna hiyo. Tunaenda nywele ya pili. Unakata tena kwa usawa wa nywele tatu. Kwenye hizi mbili zilizobakia utazigawanya kwa usawa wa kulingana. Utakata mstari wako ulionyooka. Halafu utazichana hizi unazotakiwa kuzisuka. Nitazame ninavyochana nywele zote, nazilazia upande mmoja. Halafu naenda kushika Hapa mbele kanywele kadogo kama hivi, alafu kwenye kale kanywele na kakata mara mbili namna hii. Nitachukua nywele nyingine nitaileta katikati, alafu naitoa nachukua tena nyingine namna hiyo. Nikileta katikati, hii inakuja upande huu, alafu hii inakuja upande huu. Utaendelea kusuka kwa namna hii hii. Unaivuta nywele katikati, alafu unaweka kidole, utaitoa pembeni, alafu ya katikati unaipeleka tena upande mwingine. Kumbuka uwe unazilaza nywele kwenye upande mmoja, alafu vidole vyako vikae katikati, yani nywele iwe inavutwa kwa katikati kama hivi ninavyofanya. Na uwe unachota nywele ndogo, usichote nywele kubwa. Utaendelea kusuka kwa namna hii hii. Unaivuta nywele katikati, alafu unaweka kidole, utaitoa pembeni, alafu ya katikati unaipeleka tena upande mwingine. Utasuka mpaka mwisho, na hakikisha nywele yako iwe imekaza ili upate kamgongo. Kamgongo namaanisha ni aka kanywele kaliko jibenjua. Utasuka hivyo mpaka mwisho. Na kipenzi changu, kipindi unaendelea kuangalia video hii, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea mafunzo mengi mengi kama haya. Utasuka mpaka mwisho. Unakuja nywele nyingine. Kwa kuwa imebakia moja, hivyo nitaichana, halafu sasa naenda kuanza kuisuka. Nitakata kanywele kadogo kwa vidole vyangu mwenyewe namna hiyo. Halafu kwenye ile nywele niliyoikata unatoa vinywele viwili kama hivyo. Halafu sasa kile cha pili ndo unakileta katikati, alafu kile cha kwanza ndo kinafata kuja katikati. Kwa hiyo kile cha katikati kitaondoka katikati. Alafu utachukua kwenye zile nywele zilizobakia utazileta na zenyewe katikati. Ya katikati unaitoa unaipeleka pembeni, ya pembeni unachota tena nyingine namna hiyo. Naomba unitazame kwa makini, naamini utaelewa. Na nipende kukukumbusha kuwa mbenjuo unapendeza kwa nywele ndefu kwa sababu haitakupa shida wakati wa kusuka. Na kuna mibenjuo ya aina nyingi, lakini huu ni mbenjuo wa katikati. Tutajifunza yote, kuweni na subira. Tutajifunza mibenjuo yote mpaka tutajua. Utasuka nywele yako mpaka mwisho.
Hakikisha katikati unakaza nywele isije ikalegea, maana mbenjuo ukilegea hauwi mzuri, utatunatuna na utakuwa vibaya. Mbenjuo unakuza sana nywele. Kwa hivyo usiache kuusuka mara kwa mara, hata kwa wiki mara moja. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.